Karibu ndani ya studio za Citizen TV, ikiwa ni Sema na Citizen, makala ya msanii siku hii ya leo.
Nashukuru.
Mtazamaji, niko na wageni wawili ndani ya studio. Niko na Fathermore na DJ Steno kama sijakosea. Karibu sana. Labda tuanze na wewe Fathermore. Majina kamili ni gani? Na mbona Fathermore?
Mtaani naitwa Mo. Sasa ndio nikajaribu kuwa creative yo Fathermore. Father ya baba alafu Mo. Sasa ile kitu ka
Mo ni Mose. Lakini majina yako kamili ni gani?
naitwa Moses.
Moses nani?
Moses Otieno.
Moses Otieno, ulianza lini?
Nilianza mziki 2019 professionally.
Kitu gani ambacho kilikufanya wewe Fathermore useme kwamba naanza mziki? Maanake 2019 si mbali, ni juzi juzi tu.
Naweza sema ilianza na cap ya pressure juu vile Gengeton ilikuwa imeanza, nilikuwa naona hao vijana wazee wameanza tu kuimba na wanashika mahela kidogo kidogo, nikaona wacha nijaribu. Mungu ni nani? Ndio mimi hapa.
Ndio nimekuona hapa. But ni kikundi gani ambacho kilikuvutia wewe ukasema mimi pia nataka niwe mwimbaji?
Sana sana ilikuwa Ethic Entertainment, hao wenye walianzisha Gengeton. Hao ndo nilikuwa na look up to time tulikuwa tunaanza.
Ulivyoona Ethic Entertainment ukasema kwamba acha mimi sasa niunde Mbuzi Gang. Mbuzi Gang ni wewe umeunda ama mlikuwa ilikuwepo tu?
Hapa Mbuzi Gang ilikuwa. Sasa mimi ndo nikawa approach, alafu wakasikia hiyo time nilikuwa peke yangu. Nikawa approach, wakasikia kazi zangu, ndo wakaniambia tunaweza work. Tukawork ka collaboration, alafu ndio 2020 nikaingia sasa kwa hiyo group.
Ulikuwa wapi Mbuzi Gang, iko upande gani wakati huo? Mtaa gani?
Oh, mi ni msee wa Komarock. Saa as in now nilipatana nao Instagram, ni watu nili DM ndio tufanye kazi. Sasa tulikuwa tunapatana sana sana studio. Ndio kufanya kazi ikajipa.
Fathermore, ulijua kwamba iko siku wakati itafika kwamba mimi nitaitwa katika televisheni kubwa kubwa waje wanihoji kuhusiana na nyimbo yangu?
Uongo, uongo, uongo.
Kwa nini?
Mi hata sasa hii ukinipeleka huko nyuma uniambie Fathermore hivi ndio utakuwa. Naweza hata kupiga. Unanidanganya.
Ehe.
Sasa ni Mungu, yani hata siwezi believe.
Hauko unajiamini?
Ni kitu siku ati ni kitu nilikuwa nafanya kutoka kitambo, ni kitu nilikuwa najaribu. Nilianza kuandika ile kujaribu tu, alafu najua nilikuwa naandikanga mashairi ni kitambo nikiwa primary na high school. Sasa nikaona ati wacha nijaribu kuweka words mbili tatu hivi nione kazi inaweza flow, na hivyo ndio ikakuwa. Sasa haikuwa
Fathermore, una miaka mingapi?
25 naingia 26.
25. Wajua sababu nakuuliza miaka Fathermore, kuna mistari nimesikia kidogo nifunge macho, nizibe masikio. Na unasema kwamba wewe mwenyewe ndio unaandika.
Mimi ndo naandikanga mi kwanza vile umesema hivyo, mi siandikangi ngoma, ni watu nawashirikisha kwa muziki yangu.
Mbaya mbaya.
Ndio maana nimekuwa napo
But bado ukiimba watu bado wanapenda.
nashukuru. Juu ka tuseme kasikia vibaya mpata trolls mingi juu, lakini watu wanaipenda sana. Hadi nilikuwa naona watu wana complaints juu wazee wana complain watoto wao, sijui unawaambia ukisema ukiwa
Uko na pesa kushinda babako. Haufai kuwa na pesa kushinda babako.
vitu kaa hizo, ati sijui watu tuseme CMB sifai kuimbia watu wako na pesa pekee, kuna nini saa. Lakini sasa unajua niko na specific crowd yangu. Si ati muziki yangu ni ya kila mtu, unaona.
Fathermore, ile siku ambayo uliona kwamba we mziki wangu umekubalika, ilikuwa ni wakati gani na ulikuwa wapi ukaona hapa kweli nimefanya jambo?
Ngoma yangu ya kwanza na Mbuzi Gang, the first ever song we did, hiyo ilisonga hadi siku believe juu mimi nilikuwa nimezoea nikipata 300 views in one day nafurahi sana, na hiyo ilikuwa 4 hours 10,000 views. Sasa ni kitu sikuwa expect, unaona.
Mkaitana mkasema wase wase.
Sherehe lazima.
Na hiyo 10,000 views ulizopata, hizo huwa zina translate kwa kipato chenyu ama mnapenda tu ile kwamba tunaonekana watu wengi wameangalia ngoma?
Hapana, iko na muziki kwanza pande ya online ndio iko na do sana. Pande ya online, YouTube, Spotify, Boomplay, huko kuna hizo numbers ni pesa.
So mnapata.
Tunajaribu.
Lakini nimesoma mahali imefika wakati Fathermore umeachana na kile kikundi cha Mbuzi Gang.
Tunaweza tuna work tu, lakini
But hamu ile dam dam hakuna. Ni ngoma tu, biashara tufanye.
hiyo sahii ni biz tu, ni biashara tu, tuseme hivyo, tuseme tu hivyo.
Okay. Na ni kitu gani ambacho kufanya wewe ukasema mimi sasa nitawak peke yangu, nitashirikisha watu wengine?
Ni kujiaminia, alafu hiyo nilikuwa nataka kuona hiyo consistency ya Fathermore. As in, nilikuwa natoa pia vitu kama mimi, watu pia wanijue kimimi. Juu saa zingine pia ukiwa kwa group unajificha sana. Saa vile nilijaribu, saa hii as in, watu wakanikubali. Saa nikaona wacha tu niendelee hivyo basi.
Fathermore, maisha yako yamebadilika? Hata lifestyle nini nini?
Baya sana. Baya sana.
Kivipi?
Mi siwezi kudanganya, si ati mi sijatoka kwa familia ati ya watu wako na pesa ama nini.
Pesa.
Hata ukiangalia interview zangu zingine naambianga nilikuwa nauza slippers, zile slippers za 60 bob. After high school ilikuwa imefika place siwezi omba babangu pesa alafu ako na watu wengine anafaa kushughulikia, unaona? Sasa na, as in, maisha yangu imechange kabisa, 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 kabisa.
Hebu turudi huko kwa slippers. Ilikuwaje?
Ilikuwa noma, ilikuwa noma. As in, ile time umemaliza high school unafaa kuingia uni, kampo, hakuna dio, hata ukipewa hiyo help hakuna do hiyo extra.
Kampo.
So unaona lazima uache uanze kuhustle, unaona? Juu unajua mwanaume lazima uhustle. Wewe utakuja kuolewa, wewe ndo unaoana. Sasa ni ile nikaona wacha nijaribu vitu mbili tatu. Nimefanya makazi kadha kadha wa kadha.
Kama nini na nini?
Ni nyingi.
Kazi za mkono. Unajua labda una inspire mtu mwenye anakutizama kwa hivi sasa.
Asime si.
Kuna yule ambaye anauza slippers, anajua maisha yangu yataishia kwa slipper tu.
Sasa unaona, mi nilikuwa najua pia kama watu wengine masomo ndo itanitoa hapo. Lakini saa ikakuja tu abruptly juu kasi Gengetone kwanza singekuwa pale niko. So unaona ile tukianza kuhustle Gengetone ikakuja, nikajaribu, Mungu akani
Kusoma uliendelea kusoma ama uliweka stop?
as in hazikuwa zina ndarudi juu hazikuwa zina nini, hazikuwa zinapatana juu unapata schedule zinagongana vitu kaa hizo.
Ulikuwa unataka kusomea nini wewe mwenyewe?
Nilikuwa nasoma accountancy, nilikuwa nishaanza accountancy
Ukasema kwamba unaistopisha kidogo.
kidogo.
Okay. Mbali na hizi nyimbo ambazo umeimba kama hiyo Kasikie Vibaya, nini ambacho ilikufanya wewe kuandika mashairi kama yale?
Ni vitu mi napenda, mi ni msee napenda ku storytell. Napenda as in nikiona maisha yako nataka na wewe nione vile una move, alafu niandike kuhusu maisha yako. Sasa Kasikia Vibaya nilikuwa nimeona story zilikuwa zimeanza hizi za mtaa. Msichana kwao hawana pesa. Sasa inabidi akuwe na wababa ama nini, unaona ile masponyo.
Sponyo.
Sasa nikani ile mnaargue na mmepatana, umpatana msichana mahali alafu unamwambia kwanza kwenyu hamna pesa, unaona? Niko na pesa kushinda baba yako. Alafu yeye anakuja anakuambia yako na pesa kushinda na ni za baba yako. Hizi ni vitu zina happen, ndio maana watu wengi walirelate nayo.
Na Fathermore, kuna waimbaji wengi ambao walikutangulia, wanamuziki wengi kabisa, wasanii wengi. Ni hawa wenye ambao wamekita mizizi kabisa, walikukaribisha vipi kwenye industry? Manake ni ngumu sana.
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu, mara ya kwanza ilikuwa ngumu. Juu unajua lazima wakuaminie kwanza. Sasa ni rahisi, sasa napigianga wengine au wenye au kubwa wananiambia tupatane. Sasa communication imekuwa easy juu wameona kazi yangu ni poa. Lakini mara ya kwanza ndio convince hata hao vijana wenzako.
Ma underground.
Ai, ni noma.
Wanakuambia una waste time tu.
Mtu anakuambia pesa zingine hata unashtuka.
Mara yako kuperform labda kwa club ilikuwaje? Wakati huo watu wakutambui vizuri kama Fathermore. Reception.
Reception, mara ya kwanza ilikuwa, nakumbuka ilikuwa show walikuwa wameinvite DJ Maphorisa. Sasa tukapewa chance ile unapewa platform. Tulishtuka sana watu wanatujua. Juu unajua vile nimekwambia ngoma yetu ya kwanza Mbuzi Gang ili nini, ili penya. Sasa tukatoa hiyo shamra shamra saa next before hata tupate show ya kwanza. Sasa hiyo ya Maphorisa ndio ilikuwa ya kwanza na watu walikuwa naimba.
Ati?
Hiyo show hiyo aliita DJ Maphorisa. Yeah.
Watu tulikuwa tuna hiyo tukiperform, unaimba alafu watu wana respond.
Mhm.
Unasikia vizuri sana.
Mhm.
Lakini uoga ilikuwa kwa wingi.
Kidogo ile stage fright.
Sikuwa nimezoea.
Mhm. Lakini watu wengi wanasema hizi ngoma za kina Fathermore ni za tuseme watu wa maeneo ya Nairobi. Wale wengine hawezi kuelewa hii sheng ambayo unapata changamoto kama hiyo kwamba unapata area moja tu ndio ina concentrate na nyinyi.
Kwanza mimi pale nimeperform kwingi, huko maushago ndo watu wanatujua sana.
Mhm.
Huko ndio unaingia stage watu wanapiga kelele mbaya.
Kushinda Nairobi.
Nairobi hapana.
Watu wa
Huko maeneo huko unaenda sijui hata Mombasa, ukienda Nakuru, Eldoret, sijui Siaya huko.
Mhm.
Watu wanatujua sana.
Mshaivuka boda na Gengetone.
Nimeenda Tanzania na Uganda.
Reception ilikuwaje?
Noma. Kwanza Tanzania.
Mm.
Huko si unajua hao Kiswahili yao, hao wanaongea Kiswahili. Uganda ndio ngumu juu hatuelewi, lakini bado azina wana vibe tu na ngoma.
Unasikia tu wana vibe na rhythm. Aha. Naam, wazazi walivyosikia kwamba unaimba hizi ngoma, labda mamako ama babako, shangazi yako yoyote yule ameweza kusikiza Fathermore akasema huyu mtoto wetu anaimba nini? Na akasikia unaimba. Maana kuna neno nimesikia hapa.
Babangu ni mtu religious sana.
Oho, na inakuwaga hivyo eh.
Sasa yeye ananisupportingi sana sana.
Lakini haelewi kenye unaimba.
Lakini asikiangi, haezi nisikiza.
Ehe.
Yeye hajai nisikia. Labda nisikie huko kwa streets anasikia ngoma zikichezwa, but sijaimpata.
Anajua hiyo ni sauti ya mtoto wangu.
Lakini atakaa chini ati anasikia ngoma zangu.
Mhm.
But ananisupport sana.
Mhm.
Ananisupport sana.
Mhm. Na familia.
Familia at large wote wananisupport.
Mhm.
Sasa lazima wasupport pale unga inatoka.
Oh, so ukisema hivyo pale unga inatoka inamaanisha kwamba sasa wewe unasimamia familia wakati huu.
Kiplani juu pia niko na babangu bado ako tu sawa na as in tunasaidiana.
Bado anafanya kazi. Ukisema hivyo Fathermore inamaanisha kwamba hizi ngoma zinawapatia kipato kizuri.
Siwezi complain.
Unaweza tuambia labda kipato cha kima cha pesa ngapi? Labda urange hapa mpaka hapa kidogo.
Iko tu sawa.
But si ati unaweza kucomplain useme kwamba mhm.
Siwezi complain. Sahi sahi ndo siwezi complain.
Mhm. Sasa unasema wakati ni wenyu kama Gengetone. Na kwa wale ambao wanasema mziki Kenya umekufa, ungependa kuambia nini?
Hao watu wanaisema ndo wanataka kuiua, unaona? As in watu tuna support sana watu wa nje kushinda watu wetu.
True.
Juu watu wanasema sijui Tanzania wako na data iko chini ndo maana wana watch video za watu wao sana.
Mhm.
Lakini ukiangalia statistics tunawasikia, unaangalia hapo tuseme mtu kama Diamond anapata views zake Kenya sana.
Mhm.
Sasa ni watu wapende kusupport nini yao.
Mhm.
Ndio maana hiyo topic ya mziki ya Kenya inaisha ikitokeanga, watu wanachangia sana. Juu pia wanajua wenyewe hawataki kutusupport.
Mhm. Mhm.
Tutang'ang'ana tu bado.
Ehe. Lakini unasema mataifa ya nje yanawasupport.
Huko nje tunasikizwa.
Okay, sawa sawa. Na sijui kama wakati sasa umewadia tuweze kusikiza ngoma mbili tatu. Naam, tunaomba kwamba umalize kidogo kidogo, anatengeza mtambo. DJ Steno amefanya mambo yake. Mwisho kabisa, labda ungependa kuambia nini wale vijana ambao wanataka kuwa kama Fathermore ama kuwa zaidi ya Fathermore?
Naweza sema tu ni hard work, consistency. As in hii kitu pia ukikuja na, unajua watu vijana wengi wanakujanga wakijua the moment nitaanza kuimba hivyo ndo pesa inakuja.
Mhm.
Kitu wanaona as in muziki inakaanga kitu rahisi sana kwa vijana wengi, lakini ni ngumu.
Mm. Mm.
Lazima work hard, lazima utoe pia upe wasee muziki kila saa.
Mhm.
Kila saa kama dawa.
Mhm.
So unaona as in mtu ananiwatch hapo na pia ako kaa mimi hiyo time.
Mhm.
Na pia bahati, muziki ni bahati.
Mm.
Lazima ukuwe na bahati tu.
Mhm.
Luck, luck, luck. Yeah.
Mhm. Na mbona inakuwa vigumu sana kwa nyinyi wasanii ambao mmeanza tu hivi karibuni kufanya kolabo na wale wazee, tunaita wazee ama wale nguli kabisa, wale wamekita mizizi katika industry ya muziki nchini Kenya? Tofauti na nchi zingine, tuseme nchi Tanzania unaweza pata Diamond anafanya na upcoming kabisa kolabo. Mbona Kenya ni jambo ambalo hatulioni? Upcoming wamejieka ki upcoming.
Sana sana ni hiyo grouping, vile tuligroupiwa kama watu wa Gengetone.
Mm.
Kijana yeyote anaanza kuimba ni anaimba Gengetone. Sasa unaona nika hao wakubwa wanaona nika au vijana au kushirikisha. As in mimi nikiimba na kijana mdogo watasema ni gengeton, alafu brand yangu itashuka, unaona vitu kaa hizo.
Wamejishusha.
Hata sahii mtu tuseme mtu ako 35 anze kuimba, yeye atakuwa kaa watu wa juu. Na upate tuseme kimziki nimemshinda, mimi nitaikuwa kama mtu wa gengeton juu mimi ni kijana.
Okay. Na kuna yule ambaye amekita kimziki nchini Kenya, mwanamuziki, ashawahi kuapproach akisema kwamba Fathermore, njoo tufanye collab?
Nimefanya na wengi kaa nimefanya na Mejja, nimefanya na Khaligraph, Savara wa Sauti Sol.
Mejja. Na nani ambaye ulipenda sana kufanya naye kazi?
Naweza sema wote lakini sana sana Mejja juu yeye ndo alinipea ngoma yenye iko sahi 10 million views.
Meja.
Yeye ndo alinipea ngoma yenye ilifika juu sana.
Ukisema 10 million views inamaanisha kwamba mna share royalties ama ni nyimbo yake ama ni
Hiyo alinipea, ndio maana nasema nilipenda Mejja juu yeye alinipea tu, alinipea verse.
hakutaka kitu, anasema wewe.
Juu ngoma mziki ilimbamba, akasema acha ataweka tu verse na ni hivyo tu. Hakutaka kitu yote in return.
Na kwa yule mwanamuziki ambaye yuko nyumbani anaanza kujaribu, anasema kwamba let me afanye kazi upande wa YouTube kidogo, kama vile unasema umefikisha 10 million views, kwa yeye kumonetize ile views anafanyaje ili yeye pia aweze kupata pesa kutokana na kutazamwa na watu wengi katika mtandao?
Ndio nasema hii mziki pia, hii mziki haufai kuja bila education, as in lazima ueducatiwe vitu kaa hizo. Sema kaa DSPs hizo ma Spotify, Boomplay, lazima uelekezwe vile unafaa kukuwa una post, vile unafaa kuwa unapata pesa. Alafu kuna watu kuna distribution companies. Sema unaweza enda tuseme kitu kaa DistroKid ama distribution company yoyote. Sasa hao watu una approach, wanakudistribute ya ngoma, alafu pesa yako utakuwa tu unaionea hapo. Lakini lazima uko na hauwezi jidistributia, ni ngumu sana.
Mwenyewe kabisa. Na kwa hivi sasa una usimamizi wowote ama unajisimamia mwenyewe kama mwanamuziki?
Niko under Black Market Records, niko kwa label inaitwa Black Market Records. Hao ndo wananisaidia na visuals, audio.
Na mkisema hivyo ni kwamba umejipanga sana. Hivi una maana kwamba wewe umejitoa kimziki kabisa. Unasema kwamba hiki ndio itakuwa maisha yangu.
Siwezi sema sahi pale imefika, hiyo ndo career na nimechukua. Lakini siwezi sema ati bado niko na journey. Niko na journey refu sana.
Na changamoto zozote ambazo unazipitia wewe kama msanii?
Hiyo grouping, hiyo kuwekwa kama msanii wa gengeton.
Wagenge ni hao.
Ni noma. As in tuseme ka endorsements, tuseme hizo makampuni kubwa kubwa zikikuja, haziwezi anzia mtu wa gengeton. Lazima zianze huko juu. So unaona hizo kazi hao wenye wamekuanga.
Huko juu ni genre gani?
Sasa unaona inakuwa ngumu juu unajua hizo hapo ndo pesa sasa iko. Sasa inakuwa noma. Lakini tuangangana. Tuangangana tu.
Kidogo kidogo mtapata.
Tutapata, itatufikia tu. Inshallah.
Mbali na hiyo, kwa hivi sasa tutarajie kolabo na nani?
Kuna ngoma tunafaa kutoa, tuko wasanii wa saba.
Wasanii wa saba.
Wasanii wa saba, Fathermore, Jovial, Bensoul, Nviiri, Ndovu Kuu, nani wengine? Mandi, nimesahau nani? Savara.
Iko ni kikosi cha nguvu.
Noma, ni noma.
Unasema itakuwa hit kabisa.
Ni noma, ni noma, ni noma.
Wakenya wasubiri. Itatokea lini hiyo?
Ilikuwa inafaa kutoka 15th hii month, lakini nadhani tumepush to till next month.
Alafu kuna kitu Fathermore nimeona video zako ni tofauti. Nani anafanya video?
Nafanya na watu na kazi na watu wengi.
Inakaa ni very good quality na pesa imetumika.
Hiyo ni kazi ya label. Hiyo ni kazi ya label, si pesa ya mfuko yangu. Sasa nimekwambia niko signed under label. Sasa ndo ananishughulikia videos, audios.
Na kwa mtu ambaye anakutafuta kwa hivi sasa atakupata wapi?
Instagram Fathermore TV. Wapi kwingine? Threads Fathermore TV. Hapo tu, siko Twitter, siko Facebook. Ni hizo tu.
Uko Twitter, uko Facebook. Kwa hivyo mtu yote anatumia Fathermore kwa Twitter, Facebook, Bonoko.
Hiyo ni scam. Alafu Instagram pia kuna mtu anaitwa Fathermore_TV, amekon watu huko sana.
Na si wewe.
Yangu ni Fathermore TV, no underscore, no anything.
Kabisa kabisa tumeweza kumsikia. Nasikia DJ Steno mambo yake, mambo yamekuwa poa. Umevaa mic.
Niko sambamba, unasikia? Unasikia?
Tunakusikia karibu sana kwenye studio za Citizen.
Nashukuru.
Na kabla tumwache Fathermore azungumze, twende mapumzikoni, tungependa kuzungumza na wewe mawili matatu.
Aha.
Umemsikia Fathermore amezungumza. Kwanza mziki wake unauretaje?
Nimemsikiza.
1 mpaka 10.
Fathermore,
Kama DJ.
wacha niseme ukweli, 8 over 10.
8 over 10 kabisa.
Yeah.
Asante sana.
Kweli.
Manake unajua inakuwa vigumu sana. Hao wasanii huwa wanalalamika, wanasema ma DJ nchini Kenya hamsupport muziki wao.
Hatuchezi mziki wao kweli.
Ya, kwa nini inakuwa hivyo?
Unapata sana sana ni pale unaenda kucheza, watu unachezea ni watu tofauti. Huwa anataka kusikiza hivi, huwa anataka kusikiza hii mziki, so lazima wewe kama DJ ukue mjanja, ujue vile utabalance kila genre ya mziki, kama ni Afro, kama ni Kenyan, kama ni international, so una balance sasa. Alafu sasa you choose zile ngoma unajua watu watafurahia.
Okay.
Yeah.
DJ Steno, watu wanapenda nini kutoka kwa Fathermore? Mwambie leo hapa asikie. Manake wewe ndo una rub shoulders.
Kusema kweli, Fathermore ana sauti poa sana.
Kabisa.
Sauti yake ni unique sana. Hata naweza taka nitolee drop. Hiyo sauti sasa inafanya watu wengi pia wanataka kufanya collab naye, kwa sababu mtu akiimba naye wanajua hii ngoma itauza, hii ngoma itasikika na itachezwa sana. Yes.
Hebu tusikie sauti. Fathermore, tusikie sauti bila mziki. Fanya freestyle kidogo.
Niko na pesa kushinda baba.
Aya, tunakuachia twende kasikie vibaya leo, si ndio?
Yeah.
Sio?
Kwa sasa tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwa Fathermore. Karibu sana.
Kweli.